Hello mwanafamilia wa G&T Online TV, leo tumekuja kutembea mitaa ya Temeke mwisho na nipo na exclusive interview na moja kati ya marejendari wasanii wakongwe, wasanii wakubwa wanaofanya vizuri sasa hivi tangu na tangu mpaka leo ame maintain kwenye game. Hapa namzungumzia CEO wa Mal Media Mr. Madebe Lidai. Tupige naye story mbili tatu tujue mikakati yake imekaaje, mchakato wake mzima wa kazi zake kwa ujumla, mipango ya mwaka 2023, mwaka ulioisha mpaka kufikia sasa, ni kipi kinaendelea na hipi ametuandalia kwa ajili ya mwaka mzima wa 2023. Niambie kiongozi.
Safi kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida,
Mungu anasaidia, tumeamka njema na tumeona mwaka. Kwa hiyo kuona mwaka ni baraka kubwa sana.
mimi natarajia kusikia makubwa na mengi sana, na nimekuwa kama balozi ya wale wa Tanzania ambao wapo nyuma kule hawajabahatika kukaa karibu na wewe. Naamini kupitia mimi leo wataenda kuyasikia mengi kutoka kwa Madebe.
Ni kweli kabisa ndugu yangu.
Ndio, kwa kuanzia mimi siku zote waga napenda kuanza na jina kwenye interview zangu. Napenda nijue ili Madebe ni jina kabisa la kwako au ni jina la kazi, na kama ni jina la kwako kwa nini lilibaki kubaki hivi hivi kama Madebe?
Jina langu mimi naitwa ili Madebe ni jina langu kama swali lako ulivyouliza. Jina la sanaa ni Lidai. Na limekuwa Madebe kwa sababu inaonekana kama ndo limekaa kisanaa sanaa. Kwa hiyo watu wanapenda sana kuniita katika jina langu kamili. Kwa hiyo Madebe ni jina langu, jina la sanaa ni Lidai au Nabii Mswahili.
Tutarudi nyuma kidogo au nitakurudisha mbali hapa kwenye Nabii Mswahili. Dhima kabisa ya kutengeneza Nabii Mswahili ilitoka wapi na kwa nini ni Nabii Mswahili?
Ile hadithi mwanzo ilikuwa inaitwa Kasumba kwa sababu ilikuwa ni ndefu kidogo. Lakini tulipotoa Kasumba sehemu ya kwanza na ya pili kukawa na migogoro kipindi hiko cha bodi ya filamu wapi, mwanzo sana kulikuwa na migogoro, na hii ilitokana na kuto kuitambua tu sanaa, umeelewa? Ndio hapo sasa nikaona sasa kwa kuwa hii ishaleta migogoro, hii ngoja nibadilishe jina isije nikaleta basi ikawa inaangaliwa sana, yani humu kuna nini ndo kile kile, ikawa kidogo issue. Kwa hiyo ndo maana tukaiachia sasa story ya Nabii Mswahili. Kwa hiyo ile Nabii Mswahili, mimi kwa Nabii Mswahili kwa sababu katika hadithi mule kuna mtu anaitwa Nabii ambaye ndo mimi, lakini baba yangu alikuwa mzee Mswahili.
Hivi ile mzee kuitwa mzee Mswahili na wewe kuitwa Nabii, yalikuja kwanza yale majina au lilikuja jina kabisa la filamu afu ndo tukayapachika yale majina kwamba twende hivi?
Ilikuja hadithi, nadhani hadithi ya kwanza ile, lengo ilikuwa ni mtu na mzazi mwenzie, ni kwamba nazungumzia hapo kipindi kile ilikuwa imeshashamili sana. Lengo langu ni kupunguza vifo katika taifa na kupunguza namna, yani na kufundisha namna kucontrol hasira. Kwa hiyo nilitengeneza ile kwa target ya kuambia watu ukubwa wa mtu na mzazi mwenzie na umuhimu katika hii dunia. Ndio maana tukatengeneza. Sasa ndani yake tukaona pana wa character, huyu tumuite nabii, huyu tumuite Mswahili. Kwa hiyo tulikuwa muda kipindi kile nimuita nabii, yule mzee nikawa nakosa jina lake kwa sababu majina mule yalikuwepo. Lakini nikaona ili kibiashara tutengeneze jina ambalo la mtego, kwanza lita sound kibiashara, lakini pia jina hilo hilo litawashawishi watu wengi sana kupata kuangalia, hata watu wa dini, kwa sababu ukiweka mtego mdogo kila mtu akiingia anafanya kitu kizuri. Lakini pia nikasema lazima nitengeneze sinema yenye maudhui ya Kiswahili zaidi ili Waswahili wenyewe waipende. Ndio lengo la kwanza kwamba Waswahili wenyewe waione unique yao. Na ndio maana nikatengeneza sehemu mbili mule kwamba usipokee zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi, na kuna kupuliza ili ipoe na kupuliza ili iwake. Yes.
Hivi hapa ya kutokupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliyeuchi, tukileta katika maana ya kawaida, ina sound nini?
Hii tunajaribu kufundisha ustaarabu na uelewa, yani akili yako iweze kufanya kazi. Ukienda katika watu, kwa mfano kama watu wa Mombasa na nchi nyingine, wanaandika katika kaa wakitumia, wengine walichora wakawa wanaonesha kwamba mwanamke hajajihifadhi, umeelewa sijui, alafu wewe anakupa hijabu, umeelewa? Kwa hiyo wao ni wachoraji ambao na wao walipata kitu kupitia hii tasnia. Lakini mimi nilikopo maana yangu ni kwamba tuweze kuwa na busara, yani busara ichukue nafasi kubwa zaidi kuliko hasira. Hiyo ndio maana nika create hiyo semi kwamba usipokee zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi. Yani maana yake huyu jamaa yeye ana hasira, alafu anakufundisha ustaarabu. Yani hiyo acha.
Lakini vile inatumika kwa namna ya wewe utakavyoona, kwa sababu semi ni kama aya kwenye vitabu vya imani. Kwa hiyo utakavyoona inafaa ndivyo unaweza kaitumia.
Mzee Mswahili kwenye ile filamu ya Nabii Mswahili, marehemu Mzee Korongo sasa hivi hayupo, ametutoka. Kifo chake kimekuchukuaje?
Kifo cha mzee Korongo bana kiliacha pengo eneo langu, kwa sababu ni mzee ambaye kwanza alikuwa anapenda sana kazi zangu. Mungu mimi kitu kinachonibariki, wazee hawa ambao tuko nao katika tasnia wanapenda sana kazi zangu.
Watu sasa hivi mtaani wanazungumza kwamba filamu nyingi za Madebe anapenda sana kuigizia kijijini. Sasa hii inatokana na nini? Kwa maana kwamba story inakuwa inataka vile, na kwa nini story zinakuwa zinaambatana muda wote zinakutaka wewe uende kijijini?
African culture. Mimi napenda kwanza kuwafundisha Waswahili zaidi kwamba tulipoteleza ni hapa. Lakini pia muda mwingine ni hadithi na kutaka uende pale kijijini ili ukatoe elimu fulani. Na kama unafuatilia katika nchi yetu, matatizo mengi hapo kijijini na maisha ya kawaida. Ukiwaelimisha matajiri unajisumbua tu. Umeelewa? Yaani kuwaelimisha matajiri, na matajiri wanaweza kukaa katika ukosoaji kwa sababu wao tayari wameshafanikiwa. Sasa haya maisha ya kati na hali ya chini na kijijini kuna mengi ya kusimulia kama simulizi. Na hata hivyo filamu nyingi ambazo wanao maproducer wakubwa wanaowekeza fedha nyingi ni za kijijini, kwa sababu tunapopata ujue utamaduni unapotea. Kwa hiyo lazima tuulinde katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi naonaga kwamba ni ulinde kupitia picha jongefu, ili hata baadaye mimi sipo, inawezekana mjukuu wako akasema mimi nina hamu ya kuangalia kacha. Inawezekana hii mambo haya nchi tayari watu sasa hivi wana mbegu za gorofa, kwa hiyo wanaweza wakapanda muda wote nchi nzima ikaota magorofa. Kwa hiyo watu wakawa wanaitamani ile natural ambayo haipo, ndio wanamtafuta Madebe Lidai, ta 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 ta, wanaona. Ndio lengo ni yeke kitu yani.
Weka legacy yako.
Yani lengo kama Shaban Robert na Kiswahili chake.
Ndio. Kingine pia nilikuwa nataka nijue kuchange kwa jina la kampuni yako ya Mali Media. Mwanzoni kipindi wengi wanakufahamu tulikuwa tunajua kama LP Media. Kipi kimefanya kampuni kubadilika jina?
Kampuni ipo, LP Media ipo, ila LP Media sasa hivi inahusika na masuala mengine ya kiserikali serikali huko. Yani endorsement kubwa, yani inafanya shughuli kubwa. Alafu ni vile vile ni kama mzazi imekuja sasa imeacha eneo lingine. LP Media ilikuwa na slogan elimu ndani ya burudani, lakini Mali Media ni mwanga wa mafanikio. Kwa hiyo Mali Media inaendelea kulea tasnia ya sanaa. LP Media tunaendelea kutafuta mitaji ya kuingiza fedha. Huku tunalea vipaji, huku tunaingiza fedha. Kwa hiyo kuzaliwa kwa hii ni ile ile tu Madebe Lidai, ila mimi tu nimeamua kubadilisha mfumo na kutafuta upepo kwa sababu jina linaumba.
Okay. Kuna wasanii wengi ambao ulishafanya nao kazi hapo mwanzoni walikuwa hawana majina. Leo hii tunawaona wanafanya kazi na watu wengine tofauti tofauti na wana majina makubwa. Na leo tumefika hapa tumekuta kuna audition ya vipaji kwa wasanii wachanga. Hii imekuja baada ya kuona wale wasanii sasa wameondoka, wameacha kufanya kazi na wewe ukaona bora utafute vijana wengine, au tunaamua kuleta sura mpya na kuachana wale ambao wameshazoeleka.
Swali zuri. Wale waliozoeleka kama ulivyowabatiza sikuwaacha, isipokuwa kwamba lazima tuzalishe wengine. Mimi bahati nzuri tuseme au bahati mbaya, ni wachache sana wananitaja waliopita kwangu, lakini wengi wakipita kwangu wakienda huko huo mara nyingi wanataja watu final, wengine ndo kama hivyo wanataja mama zao, yani hawaoni ukubwa wa kile tulichokifanya. Kwa hiyo hii inaonekana yote ulichokifanya, ulivyojaribu kusaidia hapa na pale, mawazo afike sehemu fulani ulivyokaa, yote na kupayana mantiki. Na kawaida ya baba yoyote duniani, asilimia kubwa ya mababa ni kupigwa vita. Kwa hiyo nimeiona hiyo sio mbaya, ni nzuri ambayo mimi inanipa motisha. Na ukiona mtu paka anaamua kukutambuka, maana yake tayari kesha kuwa hana tena uhitaji wa wewe mfanye nini.
Wewe haikuumizi?
Hii haiwezi kuniumiza kwa sababu inanipa challenge, inanipa motisha. Kwanza nagundua kwamba kuna mtu amefika sasa hahitaji kusaidiwa tena. Mwenyewe anajitosheleza, anaweza kusonga. Kwa hiyo siwezi tena kumfuata kwa sababu mimi ninao hadi wasanii ambao mwanzo ilikuwa tunapambana hapa na pale ili waende, ikafika hatua wakaniletea mikataba. Kasema sasa tulikofikia inabidi unilipe na gharama zangu mimi ni hizi ili niweze kufanya jukumu kwako. Nikaona tayari
Na umemtengeneza mwenyewe.
na kipindi hiko inawezekana hiyo awamu ya pili mlikubaliana na baadhi ya watu kwamba huyo alikofikia hapa alikopo hayupo, hebu tutengeneze hiki na hiki ili apite hapa arudi ili akatafute hela. Sasa ndo maisha yake, ndio unajikuta unachuma ubaya, yani umeingia sehemu ambako siko kabisa. Kwa hiyo unaletewa hiyo mikataba, sio jambo baya, ni jambo zuri, tayari ameshakuwa. Kwa hiyo unamuombea Mungu sasa ili afike, huenda huko mbele huko ya safari akakumbuka zile fadhila alikotokea, akataja. Mimi kuna kipindi nilishangaa kuona wakubwa sana wananitaja mimi kuliko hao nilio watengeneza. Na kuhusiana na usaili huu 2023 nimejipanga sana kufanya kazi sana, na hadithi ninazo na uwezo wa kufanya kazi ninao kubwa sana, na platform za kuuza kazi nazijua East Africa, yani hilo liko wazi, nazijua kufanya kumintroduce msanii nacho iko kipawa, msanii akatambulika, umeelewa sijui. Kwa hiyo naona sasa kwa nini nisishare hizi idea na watu wengine. Kwa nimeamua kutumia hiyo sasa kama fursa ambayo nitumie usaili. Usaili ziko nyingi, tulitoka Itenge hata kwa usaili mwingine wa maeneo mengine, ili sasa tukutane kama combination, twende sasa tukapige kazi kuintroduce wengine kupata ajira, ingawa najua kwamba mwisho wa siku huko itakuwa kama hao waliokutangulia mwanzo. Yani huwezi, unajua mtu unaweza ukafikiria unavyoagizwa kwenda sehemu au unavyotumwa kitu, tunatumia lugha hiyo, au kwenda kwa mtu ili ushinde lile eneo na ufaulu kile ulichoagizwa, lazima uende ukiwa na mawazo mawili, kumkuta au akukute, au akukute.
Ukuta
Kwa ukienda na mawazo hayo utashinda na utafanikiwa lile lengo lako. Lakini ukienda kwa kumkuta tu, ukimkosa utaondoka. Ila ukienda na ukiwa na dhima mbili, kumkuta au anikute, basi hapo utafaulu, hakiharibiki kitu.
hakiharibiki kitu. Okay, poa. Madebe alikuwa anafanya vizuri sana kipindi soko la filamu wakidai liko chini. Pale ndipo Madebe alipotoka, wasanii wengi walikuwa wamestaki kufanya kazi, Madebe akasimama, ametengeneza vyuma kweli kweli. Hapa nazungumzia inshallah, kuna hiyo Nabii Mswahili, kuna nini ile yule mwanamke mjeuri mjeuri sana, Msungo hewa hapo, zote hizo hapo Madebe wa moto kweli kweli.
Msungo.
Lakini baada ya kuja platform mbalimbali na watu sasa wakatoka huko wakapindukia kwenye tamthilia. Mpaka leo hii ninavyozungumza na wewe sijamuona Madebe kutengeneza tamthilia hata moja.
Tamthilia tulianza sisi, ila mimi nikacheza sijui episode mbili zile nikaondoka kwa sababu mfumo ndo ulinitoa mimi kwenye reli. Alafu vile vile unapotengeneza brandi kuna eneo ukifika inabidi utafute hela. Umeelewa sijui? Iko inawezekana ikawa cha pili pia kuniondoa. Lakini pia kwa sababu watu wamekuja na hawakuonekana muda kwa hawajui hiyo njia, sasa wameipata. Nikaona ngoja niwapishe kwa sababu naweza nikaingia mimi nikaharibu afu nikaendelea kubaki mimi tu, kitu ambacho haikuwa lengo langu.
Wanaweza wakaharibu.
Yani naweza nikaenda alafu wakanifuata mimi, ikawa sababu ya hapa ikawa ipo. Lakini nimepisha muda mrefu nikakaa pembeni, watu wakapambana. Bahati mbaya bahati mzuri, mpaka leo tamthilia zote hakuna hata tamthilia moja iliyozalisha msanii mpya. Wasanii ni wale wale waliotokea katika mfumo wa DVD, mfumo ambao hauhitajiki kwa serikali, lakini hamna msanii aliyezalishwa mpya.
Kuna tamthilia zinafanya vizuri, kuna maproducer wanafanya vizuri. Kwa jicho langu dogo namuona mtu kama Jimmy Mafufu anajitahidi, anafanya vizuri sana. Abduli na tamthilia zake zile za Mama Kimbo, Kombolela. Ukiwaangalia wale na wewe ukisema unarudi kupambana nao, nafasi yako unaiona wapi?
Yaani mimi nasema kwa mfano kama Abduli katengeneza tamthilia afu yeye ndo kawa maarufu. Yeye ni mwandishi ujue, kwanza kitu kikubwa sana kakifanya mwamba. Yaani hapo inabidi nimpongeze, yeye hajacheza, yani kawa maarufu yeye.
Na yeye hajacheza wala
Kwa hiyo hilo kwanza, mimi nikikuta waandishi kama wale ambao kwanza wanaandika Uswahili, I say mimi natamani nitengeneze, yani nikiona ndo napata chachu. Umeelewa sijui? Kwa sababu hapa nikikwambia msanii gani uniambie maarufu aliotoka katika tamthilia hamna. Abduli kawa maarufu yeye mwandishi. Maana yake kaandika kitu kizuri. Watu sasa wamependa uandishi sio watu.
sio watu waliocheza.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta pale pale tutengenezi wasanii. Jimmy ni maarufu yeye, ambao walikuwa mule ndani wengi ni maarufu tu ambao tunawajua, lakini tamthilia zenyewe hazizalishi watu wapya ambao tukaona kabisa hapa kuna msanii mmoja mpya.
Wapi wapi
Ndio mwisho wa siku hata watu wenye media wanataka uwaeke mwanamuziki, umweke mtu ambaye alikuwa Yani ni maarufu kwenye mtandao, sio mwenye sana, yani maarufu kwenye mtandao. Yani sasa hivi watu wanaangalia subscribers wenyewe mnaita au followers. Una followers wangapi ndio wewe maarufu. Umeelewa sijui? Yani sio maarufu kwa sababu watu wanakutambua uwezo wako. Kuna watu katika tasnia hii tukiwatoa hatujaharibu kitu, lakini kuna watu kuwatoa kuna kitu kimekosekana katika tasnia, ndio tunawatafuta hao.
Kipindi sanaa yako unaianza miaka ya mwanzoni, naamini kuna watu ulikuwa unawatazama ukasema mimi nikienda naenda kupigana nao vita wale, niwaonyeshe mimi ni nani. Na kuna watu ambao umewatoa sasa hivi wametoka wanapambana. Je, wale ambao ulikuwa unawaangalia na hali zao kwa sasa hivi, na wewe ulivyokaa pembeni unalichungulia soko, unawaambia nini kwa ujio mpya wa Madebe 2023?
Yani 2023 watu wakae mbali sana. Ase, yani nimejipanga vibaya. Unajua muda mrefu sipo yani. Umeelewa sijui? 2023 nimejipanga vizuri. Yani ase nitatengeneza, naomba tu Mungu nitengeneze wasanii wapya waende wakapate riziki mbele huko. Yani maana yake hata wasiponihitaji, yani nishazoea hiyo hali, hata nishakuwa baba. Kwa hiyo hata wale ambao nilikuwa nao wakawa wanaendelea kutafuta hela katika vyanzo vingine, nitawatafuta kwa namna moja, niangalie uwezo wao, wataweza kuwasupport wenzao. Kama hawataki nitawaacha pia. Kama nitaona naweza kuwamudu, nitawamudu ili mambo mengine yaende. Ila 2023 ni ya moto wase.
Hivi wale wasanii ambao umeshafanya nao sasa hivi wanafanya katika vyanzo vingine, bado mnawasiliana vizuri? Hapa namzungumzia Ali Njenje, kuna huyo Mlilo, kuna Sadala, kuna yule Maisala Boli kama sikosei. Wapo wengi wengi hapo, bado unawasiliana nao na ukiwahitaji mnaweza mkakaa tena chini mkafanya kazi.
Asi, yaani mimi mtu niliokosana nao. Hamna. Kwanza sinaga hiyo tabia. Lakini hiyo kuwahitaji, wapo wengine ambao nilijaribu kuwahitaji ndio ikawa hizo changamoto za kifedha. Yaani lengo zuri inakuwa limekaa katika mpango mbaya. Lakini wengine sijawajaribu, ila kutokana na mifumo yao nimesema nitawajaribu ili tuendelee kufanya kazi. Lakini wengine wako tayari. Kuna wengine wanasema watu tutafutane tufanye kazi, ila lakini kuna wengine wale ambao ndio hawakusema kabisa, tayari washafika hapa. Sasa sisi ambao tunaweza ku maintain kwa sababu tunajua, unajua kitu kibaya sana ukiwa ni msanii tu, sio producer, na ni kitu kibaya ukiwa producer afu hujui vyanzo vya kuuza kazi yako. Hiko ni kitu kibaya. Sasa wengine ni viwanda ambavyo vinatembea. Kwa hiyo wapo ambao ukitazama hadi wengine wapo washasema hadi hadharani, watu rudi tufanye kazi. Na mimi 2023 naweza nikaseti timu yangu iende ka support wengine. Yaani tukakubaliana tunatakiwa tu support wengine. Umeelewa baba? Kwa sababu mimi niko na timu leo tukizungumzia kama mtu mzee Haviti Makoti, nimwite saa 10 anakuja kwa gharama zake.
Na mimi yule nimeanza kumjua kupitia wewe.
Yaani ndo mtu pekee ambaye yuko respected mpaka sasa hivi. Lakini hao wengine watakuletea condition ambazo kiukweli zitakukwaza, lakini kibinadamu unaona ni sawa. Umeelewa? Hii sawa, hii iko sawa. Lakini kiwewe unaona hapa bwana angekuwa fulani hapa. Unajua watu ushawatengeneza unao katika kichwa, hata ukiwaandika waandika ingeenda hivi ingekuwa safi. Ila sasa kutokana na condition zake huwezi. Unaona ngoja huyu ni muache kwanza kidogo. Ikifika wakati akijaliwa nitamuuliza bwana, hii imekuwa hivi utaweza? Bwana haiwezekani, acha. Lakini unajua nikifanya inawezekana wakapatikana wengine kama ikaenda. Lakini tunawasiliana vizuri, tunajaribu kupeana changamoto, tunafundishana hapa na pale, maisha yaendelee.
Kwa nini unapenda kutumia sana misemo kwenye filamu zako?
Kwa sababu ndio kitu hakipo kwenye filamu. Watu hawawezi kuangalia filamu za aina moja. Mi filamu yangu hata kwa sasa hivi tunajadili hadi lugha. Yaani haiwezekani katika filamu mtu aseme okay sawa. Yaani baada ya kuwa msanii na kuwa mtafasiri. Okay ndio hiyo sawa, tutamfundisha hapo hapo hata kama mabisha.
Neno hilo moja, okay sawa.
Au bwana tukutane mtaa wa Magomeni Street, tutaambia hii street na mtaa ndio hii maana yake. Yaani tutajua tu ana tatizo la kutokuelewa lugha. Ila ana ubisho ndani yake, ndio tutakaa tutamuelekeza kidogo kidogo mpaka ataelewa.
Sawa, Magomeni Street.
Ndio maana mimi hadithi zangu zina uandishi. Tutaandika na tutamsimamia mtu. Sisi tulisimamia, mimi na timu yangu tulisimamia watu bro wakawa heated. Nadhani nyinyi mashahidi. Wakatisha hapa nchi hii.
Ndio.
Na tulishawahi kuwasimamia watu wakatisha, afu baadaye wakatugeuka. Wakajua nao ni wakubwa kuliko sisi. Tuna tukawaruhusu tukawaacha, kwa sababu mimi na kawaida nikiona hapa elega nakaa kushoto.
Yale maneno yanakuwaga unayaandika, unayaandaa, unameza kwamba nikienda kucheza hapa mwishoni kuna neno nitalitamka. Huyu anakujaga tu, maana kuna maneno mengine yani la sasa bwana.
Hadithi hizi ni script. Kwa sababu ndio maana nimekwambia hadi wasanii wengine wanawatengenezea mimi. Umeelewa? Ukiangalia sinema ya Chanuo haiko hivyo. Sio kwamba Chanuo ana uwezo wa kuperform vile.
Ni mimi yule nimeandika. Kwa hiyo muda mwingine tunachakata, tukitazama filamu kama hizo za Mtamu nini, tumechakata, tumeandika, tumefikiria, tumefanya utafiti, tumeweka pale ili watu waone. Kwa hiyo ndo tunazalisha msanii. Hadithi sinema nyingine, kwa sababu mimi pia napita katika sinema za watu. Sinema nyingine unaambiwa njoo kambi. Kambi pale unaenda na begi lako, hujui unashuti nini. Kwa hiyo unaweza kaenda na nguo za polisi ukaambiwa wewe jambazi. Kwa hiyo unaangalia sasa zile nguo unazigeuza chini ndani nje nje ndani, unakuwa jambazi. Au ukafika pale ukaambiwa bwana unapiga na kaleti. Uwezi, unabidi ukasoti soti pale. Ukimaliza kwa sababu umeshafika unamaliza unaondoka. Sasa kwa sisi ni mwiko, unakutana na hadithi, hadithi ina siku, ina kila kitu, tumeshaweka mitaala, watu washajadili, lugha imekaa vizuri, wataalamu wa kusimamia wapo, watakao kusimamia reaction wapo. Utakayeigiza mule ukitoka nje mtu mwingine.
I say, hii ni kubwa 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 mno. Mama watoto vipi? Bado unafanya naye kazi pamoja kama kawaida? Maana chanu
Bado anafanya kazi.
bado mnafanya kazi.
Si kazi ya mwisho tumetoa mkwaju hapa.
Juzi kati hapa ametrend kwenye mitandao kidogo, uandishi pale, oh bwana, kuna wasanii wa kike wanakuja wanasema wanakuja kufanya kazi na Madebe, mwisho wa siku au Madebe anapita nao au nahisi umeiona hiyo
Sipo kwa mitandao.
au upo kwenye mitandao ufuatilie hilo?
Yaani nipo sifuatilii.
Basi sisi tumeliona hilo katika kupita pita kwetu. Sasa sisi kazi zetu tunadukua dukua sehemu tofauti, tunajiandaa ndo tunakuja kwako. Mama watoto anadai kuna wasanii wa kike ambao wewe unafanya nao kazi na wao wanadai kwamba ni wasanii wa Madebe wanakuja kufanya kazi na Madebe, ila mwisho wa siku wanaishia kutoka kimapenzi na bwana Madebe. Mwisho wa siku wanazalishwa, wanasahau kwamba Madebe ana familia yake. Mama watoto akalimwaga povu pale.
Inawezekana ni trend, unajua mambo yenu ya mitandao, inawezekana mtu inatengenezwa trending ya namna gani, kwa sababu ni mfanya biashara ya perfume. Unanielewa? Kwa pengine ni washikaji ambao wanakaa nao, bwana tuuze perfume tufanye hivi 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 hivi. Pengine ni mfumo. Mimi hata ukiangalia katika mtandao siko sana. Yaani maana yake unaweza kuta mimi nimepost afu sijajibu kitu zaidi ya au wiki. Umeelewa sijui. Kwa hiyo huenda ni mpango wao wenyewe ambao wamekaa.
Kwa hiyo hujakutana nayo kabisa. Na nyumbani hali iko shwari,
Sijakutana na hiyo. Iko shwari, hamna tatizo.
hakuna tatizo lolote. Tuzo za filamu zimerudi sasa hivi, na kipindi tuzo za filamu zimerudi Madebe hayuko sana sokoni. Tumeona kuna vijana wamepokea tuzo hapa, waigizaji wa kina Isalito mwaka jana, mwaka huu. Wewe nahisi umeona, ni shahidi pia. Kipi pale kiongezwe na kipi kipunguzwe, na unazungumziaje kurudi kwa tuzo za filamu?
Ujio ni mzuri, ila mi najaribu kuwaambia watu wasijipime sana katika tuzo. Wajipime sana kwenye filamu, kwa sababu tuzo ziko kwa namna mbili. Zinaweza zikakupandisha au zikakushusha. Tuzo ndo ziko hivyo. Kama mnakumbuka kipindi sisi tunachukua tuzo 2019, kuna watoto walitrendi ambao wakafa kabisa pale pale. Umeelewa? Kwa hiyo niwaambie tu wasanii ambao wanakuja katika tasnia wasipende sana kujipima katika tuzo, kwa sababu tuzo ni mradi wa watu ambao watu kuna fedha. Ndio maana kila siku naona kuna vitu kama kubadilishwa badilishwa hivi, kuna vitu vinaenda ndivyo sivyo. Ndio tunaona tuzo ya watu ambao waliopigania hii tasnia anaachwa Sultan Tamba na pewa Wema Sepetu. Kwa hiyo unaona ni vitu kabisa ambavyo havina mantiki. Yaani watu ambao hawajakaa wakafikiria, watu ambao hawajui industry, hawajui source, hawajui filamu ya kwanza ipoje, yani hawana hizo vitu. Umeelewa? Sijui wanasubiri labda legendary afe alafu ndo wampe. Yaani ni sasa wasanii wakijipima huko watajaribia. Umeelewa? Sijui kwa sababu ile na mawili itakupandisha au itakushusha. Na tuzo za sasa hivi hazikumpandisha mtu, kwa sababu mtu kashapata trophy tu na hela iliyokuwepo, hakuna mafanikio mengine.
Ila wapo ambao wanang'ang'ana wakina Isalito, naona bado anapambana, wanafanya vizuri.
Yule tangu muda anapambana ile tuzo ambayo ilivyokuja anaendelea kupambana na vitu, lakini wapo watu ambao wameshinda tuzo hakuna chochote kilichofanikiwa, ndio wamebaki pale pale, kwa sababu muda mwingine wewe upcoming unavyoenda kushinda tuzo unanitisha mimi, sikuchukui tena, nasema kwa sasa tayari serikali imeshamwamini ndio impe kazi. Sasa wewe sasa unatumia muda mwingi kuelezea, ndio mwisho siku utasema kuna endorsement. Nikwambie ndugu yangu, hakuna hata mtu mmoja mwekezaji akatafuta mtu ambaye sio maarufu. Huo uongo. Sasa hivi watu wapo katika followers, wapo katika nini, ndio wanafuata huko vitu. Mimi siwezi kutoa tangazo langu nimnyime Joti nikampe Saidi, kitu ambacho naona kabisa Saidi simjui, ila kapewa tuzo pale. Yaani kupewa tuzo pale ndo nikampe mimi tangazo langu, ndo na ila angepambana, maana yake hata ule mtu ambaye anatafuta wale watu kuwaunga, angefika katika ofisi yake, angetaja Saidi, angetafutwa. Ndo huyu, ndo huyu. Kwa sababu sasa hivi zamani ilikopo unapeleka CV, sasa hivi unaenda katika ofisi za ubalozi za nini, unataja jina tu la mtu ambaye unataka awe balozi, alafu ana mgugo wao. Sasa utakuta kuna msanii anashinda tuzo ana majina zaidi ya 10. Sasa wawekeze, kwa sababu sasa hivi filamu ziko za aina 4. Kuna filamu ya Watanzania, Kuna filamu ya tuzo, kuna filamu ya katika hizi media na kuna filamu za YouTube. Yaani hizi filamu ziko aina nne. Kwa hiyo mtu akitaka kutengeneza filamu anaangalia atengeneze ya tuzo, ya kwenye media, ya YouTube au ya Tanzania. Hii filamu ya Tanzania ndio mtihani ujue. Umeelewa sijui? Ndio maana na hizi filamu ya tuzo ikienda kwa Tanzania sio biashara. Alafu kuna filamu ya Tanzania ambao wenyewe wakiangalia wanasema yes, hii filamu naangalia ya Kitanzania. Alafu kuna filamu ya tuzo. Yaani na ikikaribia miaka tuzo watu wanashuti filamu za tuzo. Wanazipeleka ndo kuzishindanisha. Sio mfumo. Mimi nishaanza kutengeneza za Kitanzania, za tuzo sijiwezi.
Mwaka 2023 umesema ni mwaka wa mapinduzi, mwaka wa mabadiliko, mwaka wa makubwa kwa Mali Media. Tuone Madebe akitengeneza tamthilia.
Inawezekana hilo. Tena hilo kubwa kwa sababu 2023 sijui nizungumzieje. Kwa sababu mimi huwaga nashinda katika miaka ambayo haigawanyiki. 2019 niliamsha dunia kidedea, mwaka ambao haugawanyiki.
Nakumbuka.
2020 unagawanyika, 2021 nikabaki kidogo katika uwekezaji. 2022 nimewaacha ndugu zangu tuwatambue. 2023 ni nganganga.
Inapelekeana moto kweli.
Yaani 2023 waniache sana. Yaani software zote zinazohitaji filamu zitapata. Upande wa tamthilia nitaangalia na limudu vipi na nitalifanya, kwa sababu mimi nataka nifanye 100%.
Hivi wanasema soko la filamu sasa hivi limeshuka, tamthilia ndio iko juu. Sasa unasema kwenye filamu pia bado kutaenda
Filamu lipo, wao ndo wameshuka waigizaji. Yaani la filamu, soko la filamu lipo, halijashuka kwa sababu kuna hapo wanachukua filamu.
halijashuka.
Ila tu vile vyanzo vya kuuza filamu, muda mwingine watu wakipeleka, wale wanunuzi si wale wa zamani, wana watu wao wamewaka kichwani, unajua mfanya sinema. Sasa kujaribu ile ndo mtihani. Lakini sisi tukipeleka katika platform zote sinema zinafanya vizuri. Isipokuwa sasa wale wanasema limeshuka kwa sababu wao wameingia katika tamthilia, na hao waigizaji mwanzo kipindi filamu ziko hoti walisema tamthilia ndo zimeshuka kwa sababu bure, kama unakumbuka. Wote wakakimbilia katika filamu. Mwekezaji kaondoka, anasema filamu zimeshuka kwa katika tamthilia. Inawezekana zamani tamthilia ilikuwa bei kali sana. Isipokuwa sasa walivyoona filamu bei kali zaidi wakaachana. Sasa hivi inawezekana tamthilia bei ndogo ila filamu hamna. Kuna mtu anatengeneza filamu ajue. Sasa utakuta producer tu ana 50,000 ana filamu 50. Unajua kabisa hizi zimekosa ubora. Kwa hiyo lazima useme, na sio malisho ya Watanzania. Hazijajadiliwa, lakini soko la filamu lipo. Sisi tunatengeneza, sisi tunauza mpaka katika DVD bros. Mpaka kwenye mpaka leo deki zipo na deki mpya zinazinduliwa, na eneo la DVD lipo kwenye zile deki mpya.
Mpaka leo.
Na zile CD ambazo tunaikaga tunasikiliza mdundo kama katika redio sasa hivi hazipo. Sasa zile na DVD kutoka China kuja Tanzania zinakuja, na watu wanalipa kodi, na watu wanauza DVD. Watu wanaangalia season kupitia deki, watu wanaangalia filamu za Bongo. Ila tu mfumo ndo mbovu.
Mfumo ndio mbovu, tushikilie hapo. Bwana mtazamaji wa GNT Online TV, kipindi chako cha Mjue Leo. Leo nimekuja kumjua Nabii Mswahili, nimeongea naye vya kutosha, amejieleza vya kutosha. Stories zimekuwa nyingi na mambo ni mengi, tukisema tuongee tunaweza tukaimaliza siku tukiwa hapa hapa. Sasa bwana Nabii, kwenye kipindi changu huaga na challenges mwishoni. Napenda kumuuliza mtu swali la kumchallenge kidogo, na inabidi nikuchallenge wewe hapa. Wewe ni mzuri sana wa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Kuna kifaa tunakitumia kumulikia panapogiza usiku. Wengi tunatumia kukiita tochi. Kiswahili cha tochi ni nini?
Tochi kwanza, tochi ni Kiswahili vile vile ambacho kilikokotolewa, ila hii kinaitwa hiyo naijua jina lake limetoka kidogo, kimomo. Jina unajua ilikuwa litumiki sana hapo.
Kurunzi ni nini?
Kurunzi ni mwanga wa nani wa hii tochi sio kurunzi. Kurunzi ni mwanga ule wa ile si tulikuwa tunaita chemli. Kwa hiyo ile ndo kurunzi.
Ile ndo kurunzi. Tochi ni nini?
Tochi ni Kiswahili pia, ila kuna Kiswahili chake. Kama ni wamerudisha kwa kurunzi, kwa sababu unajua wanaotoa Kiswahili ni BAKITA. Sisi vile ndio maana tunaweza tukawa challenge. Tukatoa Kiswahili afu tukahamisha tukapeleka maana nyingine. Viswahili kuna iko nilichokuongea, inawezekana kurunzi ni tochi. Umeelewa? Lakini kurunzi ni ukifanya hivi, yani ile yenyewe ukichukua ukiweka hapa haiwezi kuwa kurunzi. Ila ukiwasha ile ndio kurunzi.
Ndo kurunzi.
Ila hiyo ukichukua ukiweka hivi bwana, ile nini? Ile sio kurunzi.
Ile ni tochi.
Ile ni tochi. Ila ukiwasha tap, ndio maana unaambiwa kwenye kurunzi ya Neema kuna shimo katikati. Shaaban Robert aliandika kwa kitabu. Alikuwa anazungumzia ule kafu katikati bado kuna shimo. Lakini ngomba anazungumzia ile shimo lingekuwa katika ile tochi yenyewe ambayo unaweka betri. Kwa hiyo Kiswahili ni kinatafsirika pia.
Bwana, leo naona nimejichallenge mwenyewe, leo nimeatimba, nimeingia kwa mwenye Kiswahili chake. Challenge imenigomea. Kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa napiga story na bwana Nabii Mswahili. Kama ilivyo kawaida yetu, anatakiwa aongee na mashabiki wake, anawaahidi kitu gani, na pia awaambieni, awakumbushe msiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.
Bwana, ni mimi hapa mtoto wa mzee Mswahili, kijana mdogo mwenye madhambi kibao, nawapenda sana. Na vile vile niwaambie kwanza tunaanza na mahali. Mahali hii tumeshai twist twist sehemu nini, watu wakauliza iko wapi mbona hii? Sasa tunawaletea, tunaanza na mahali. Baada ya mahali kuna madude tunaangusha. Mahali ni pesa ya kulipia mahala. Kwa hiyo ndugu zangu, mjaribu kupita pita katika peji zangu. Sasa hivi tunasema gari la zimamoto ndo limeungua moto. Kwa hiyo watu inabidi wakae tayari sasa. Gari la zimamoto alipo sasa limeungua moto. 2023 tunakwenda na challenge tofauti tofauti. Lakini filamu ya mahali inakuja. Kaa tayari kuangalia. Lakini yote kwa yote msisahau kulike, kucomment, kusubscribe GNT Online TV, GNT Online TV kwa habari moto moto, kwa habari mzuri. Ila mahali ni pesa ya kulipia mahali. Thank you much very you.
Thank you much very you. Mswahili kaongea Kiingereza kaya bananga na najua mwenyewe. Bwana, mimi naitwa Tidox Mnyama, mnyama kabisa. Facebook Tidox Mnyama, Instagram official Tidox. Behind the camera KB Pixel director mmoja ambaye anakuja kwa nguvu sana. Slogan yetu hatuachi kitu, na kweli hatuachi kitu. Tumefika kwa Nabii Mswahili, tumekiwasha na tutaendelea kukiwasha. Mwanafamilia wetu sikae mbali na sisi. Endelea kusubscribe, bonyeza hiyo alama ya kengele hapo pembeni ili uendelee kupata notifications zetu zote ambazo tunakuwa tuna update katika YouTube channel yetu.